Naibu Waziri wa Maji na mbunge wa wanawake mkoa wa Mbeya, Mhandisi Maryprisca Mahundi amezindua michuano ya Mastara Cup 2021 katika uwanja wa shule ya msingi Mwenge jijini Mbeya. Wile Mastara ni mwandaaji wa michuano hiyo, amesema mpaka sasa hajapata wadhamini.
Jina naitwa Wile Mastara, mratibu wa mashindano ya Mastara Cup Mbeya.
Timu yake kama alivyosema katibu imeingia ligi kuu soka Tanzania bara.
Mimi naomba ni kwamba mashindano ya mwaka huu Mastara Cup tuna jumla ya timu ambazo zinashiriki timu 32.
Tumeshatuma salamu kwa timu mbalimbali zinazoshiriki ligi kuu. Viongozi wapo endelea kufuatilia
Timu 32 tutazigawa katika makundi manne na kila kundi litatoa timu 4 kuingia hatua 16 bora.
nyekundu na njano viburi nafikiri
Lakini pamoja na yote, changamoto zipo katika mashindano haya ya Mastara Cup.
jamani,
Bado kilio changu ni kwa wadhamini. Mashindano mpaka sasa hatuna wadhamini. Kwa naomba wadhamini wanisaidie upande wa zawadi.
bila
Sina mdhamini yote ambaye ameconfirm kunipa zawadi. Kwa kilio changu ndio hicho kwamba hii Mastara Cup ndo ndondo ya Mbeya. Mastara Cup ndo fahari ya Mbeya. Naomba wadhamini wasaidie upande wa zawadi. Pia naomba nimshukuru mama yangu, dada yangu, naibu waziri wa maji Maryprisca Mahundi kwa kubali kuja kufungua mashindano haya.
kutoka Kyela na Kamsa sana kwa Maganga za mchele
Naomba Mungu amsaidie, ampe maisha marefu, ampe maisha mengi kwa kubali kuja kuchungulia mashindano yetu ya Mastara Cup katika mkoa wetu wa Mbeya.
kabisa,
Pia namuomba mama, kama kuna uwezekano, mama Mheshimiwa naibu waziri, tunaomba atusaidie upande wa zawadi.
lakini
Michuano hii mpaka leo hii haina zawadi. Tunaomba mama, milango iko wazi. Pia tumuombe kwamba mama yeye ndo awe anatoa zawadi kila mashindano haya yanavyoendelea katika mkoa wetu wa Mbeya.
asante sana.
Katika hotuba yake, naibu waziri wa maji amekubali kushirikiana na waandaaji wa michuano hiyo kutafuta wadhamini wakubwa ili kukuza vipaji vya vijana.
Mastara Cup oye! Mbeya oye! Awali ya yote ninawasalimu kupitia jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutufikisha siku ya leo. Kwa upande wangu siku yangu maalumu kwa sababu ndio siku ya kumbukizi yangu ya siku ya kuzaliwa. Lakini tumshukuru Mungu kwa ratiba namna ambavyo tuliipanga, Mastara pamoja na wenzake wote wa kamati nzima ya maandalizi, na tumeweza kufanikisha michezo hii. Risala imesheheni, risala imeandikwa kisomi, risala inaonyesha upendo mkubwa. Na hii yote inajidhihirisha kwa sababu tunafahamu michezo ni afya, michezo ni ajira, lakini michezo inatusogeza pamoja na kutusababisha tuwe na upendo mkubwa baina ya jamii yetu. Kwa hiyo napenda kukupongeza kakaangu Wile Mastara kwa kuandaa kusanyiko hili muhimu sana. Unaweza ukaliona ni la kawaida, lakini kama we mwenyewe ulivyosoma kwenye risala yako, kuna watu umeweza kuwapa maisha kwa sababu wameweza kuchukuliwa na vilabu vikubwa wakaenda kuajiriwa na sasa wanachezea huko kwenye ligi kubwa. Tunaamini familia zao sasa hivi zinaendeshwa kupitia mpira, na hii wewe ndio uliwaibua. Hivyo ninakupongeza sana kwa sababu jambo unalolifanya ni kubwa na muhimu kwenye maisha ya watu. Lakini vile vile katika mafanikio hayo yote nimesikia changamoto kadhaa. Changamoto ambayo nimeisikia, kilio kikubwa ni kile kile, kupata wadhamini. Kwa sababu uliweza kuendesha kwa miaka kadhaa ukasimama, na leo hii tunaendeleza pale ulipoishia. Ninaamini umeweza kujifunza vitu vingi, kwa nini ulisimama na sasa umewezaje kuinuka. Na kwa sababu umekumbuka kwamba serikali pia tunashughulika na shughuli hizi zote, na unafahamu sasa hivi Tanzania ni ya wakina mama, kwa sababu unajua rais wa nchi ni mwanamama hodari. Kwa hiyo ukakumbuka una dada yako pia ni naibu waziri, pamoja na kwamba sishughuliki na michezo moja kwa moja, lakini ili niweze kupata vijana imara watakaohangaika kule kwenye vyanzo vya maji, wa michezo pia tunawahitaji. Swala la udhamini, mimi nasema ni masuala ya mawasiliano. Ni vema wewe kama mwanzishi wa hii Mastara Cup pamoja na uongozi mkubwa wa mkoa uko hapa wa michezo mkoa wa Mbeya, na sisi viongozi wenu tuwe tunawasiliana mara kwa mara Tusisubiri tu mpaka tukio kubwa kama hili. Hivyo nipende kusema nimepokea hiyo changamoto na nikualike uendelee kuwasiliana na mimi, na mimi nitawasiliana na viongozi wenzangu ili tuweze kuona uwezekano wa kumpata mdhamini mkubwa. Wadhamini wadogo wadogo rahisi kuwapata, hata mimi naweza nikawa mdhamini.
Amina.
Kwa masuala madogo madogo haya hata sisi viongozi tunaweza tukayabeba, lakini kwa kutaka sasa hii iwe kubwa ieleweke, kwenye mkoa wa Mbeya tuna Mastara Cup ambayo inaibua vipaji vya vijana, basi inabidi tuongee na wenzetu, tushirikiane, tutafute wahisani wetu wa ndani na nje ya mkoa wetu, lakini kwenye wilaya zetu tunao wahisani mbalimbali. Ninaamini tukiwashirikisha hatutaweza kushindwa. Hivyo kwa leo mimi nitakupa ofa, nitakuunganisha na mkurugenzi wa mamlaka ya maji ya Mbeya ili wakati mwingine ukiwa unaandaa kama hapa leo, kwa sababu huu ni uzinduzi na mashindano yataendelea, basi utakuja kuwasiliana naye, utaleta mahitaji, alafu yeye atachagua yale machache ambayo anaweza kwa kutumia nafasi yake aweze kusaidia mashindano yako yaende vizuri. Lakini vile vile kwa mimi, kwa nafasi yangu, kama ambavyo uliona ni dada yako, tuweze kushirikiana pale. Ile changamoto yako ya pili ni vifaa vya michezo, kwa sababu ligi hii ndio imeanza na inahitaji vitendea kazi sasa hivi. Basi ninakuahidi kwa wiki ijayo kwenye Alhamisi, Ijumaa hivi tutawasiliana ili tuweze kuona tunapata angalau mipira 10 na tukiweza kupata hata nyavu pea 4, kwa maana wakati tunafunga 2 na 2 ziwepo za akiba, basi hayo nitayafanya mimi. Pia ananikumbusha ombi la kuwa mlezi wa ile timu ya mabinti Icon, halina ubishi.
Asante.
Mimi ni mbunge wa wakilishi wanawake, ni mbunge wa viti maalum. Kama watoto wa kike wamejitoa kuweza kuona kwamba maisha yao, dirisha lao la kutokea ni mpira wa miguu, sisi kama mama zao, kama dada zao, hatuwezi kukataa kuwalea. Mimi niseme nimepokea hili kwa mikono miwili na nitawatafutia wamama wengine ili kwa pamoja tulete nguvu waweze kushiriki mashindano hayo. Sio tu kushiriki, tunahitaji vikombe mkoa wa Mbeya. Tunahitaji vikombe kwa pande zote, kwenye mpira wa miguu kwa upande wa wanaume, lakini pia kwa watoto wa kike tunapenda kuona kwamba wanaenda kufanikiwa kupitia kujitoa kwao na kuanzisha hiyo timu. Hivyo nimelipokea.
Naye mbunge wa Mbeya mjini na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amekubali kutoa zawadi zote za michuano hiyo baada ya kupokea ombi kutoka kwa mwandaaji.
Kwa ujumla niwapongeze sana wanamichezo wetu kwa maana ya ni masufuria. Haya, nilijua ni masufuria, kumbe ni majiko. Sawa, majiko mmeonyesha ushindani, lakini ndio hivyo kwenye kucheza mpira kuna kushinda na kushindwa, na nataka kuamini huko mbele mtaonyesha ushindani mzuri na yumkini mtafanya mambo mazuri kama aliyofanya Yanga jana. Jamani, jamani. Na kama naona kama kuna watu wanasikitika, msio na wasiwasi, kwani kombe la nani jamani? Haya, asante sana. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji wetu Ileni kwa ushindi mliopata siku ya leo, na vijana wengine wote ambao timu zenu zitashiriki kwenye ligi hii ambayo imefunguliwa leo na Mheshimiwa Engineer Maryprisca Mahundi ambaye ni naibu waziri wa maji. Lakini pia nimshukuru yeye kama mgeni rasmi kwa kuitikia wito huu wa kuja kuwa mgeni rasmi kwenye kombe hili ambalo tunalipigania, kwa sababu angeweza kusema na mambo mengi alafu bado ingebidi ufunguzi uendelee, lakini tunamshukuru kwamba ametenga muda wake na kuja kuungana na sisi wana Mbeya mjini. Tumpigie makofi Mheshimiwa Naibu Waziri.
Sasa pamoja na kwamba ratiba zilikuwa nyingi, sasa yeye ni mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, lakini pia ana sifa nyingine, yeye ni mdogo wangu. Sasa nikasema ngoja nipite nimwangalie mdogo wangu hapo ambapo ni mgeni rasmi. Nikasema ngoja nipite. Sasa naona nimekutana hapa na kimbunga. Nimekutana na kimbunga cha hatari, lakini wana Mbeya mjini, kwa sababu leo ndio siku ya kwanza nazungumza nanyi, wanailemi wengi mko hapa, lakini kata zote za jirani, niwashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa. Asanteni sana. Maana wakati ule tukianza kampeni tuliongea mambo mengi, lakini sasa tuko mtaani, kazi imeanza. Na sisi tulishasema sisi sio watu wa maneno, sisi ni watu wa kazi. Sasa amezungumza hapa mratibu wetu, kaeleza mambo marefu, kwa sababu yeye alikuwa mgeni rasmi leo, na kwa heshima yake na kwa heshima ya maneno ya mratibu ambayo ameeleza kwanza umuhimu wa michezo, na nyinyi mnafahamu, pamoja na kwamba nikiwa mazingira haya jamani, na mimi nakuwa kijana au naonekana mzee. Sisi vijana huwa tunapenda michezo, na mimi nafurahi kwamba vijana mmeweza kushiriki kwenye michezo. Nimeambiwa timu nyingi mmejisajili. Pamoja na kujisajili huko na ari tulionayo, ndugu zangu, kama alivyosema mratibu kwamba hatuna bado zawadi kwa sababu hatuna mdhamini. Sasa mdhamini si ndio ashakuja? Sisi wana Mbeya mjini huwa hatushindi sisi. Mambo yetu ni mazuri kabisa. Kwa hiyo mratibu wetu sio na wasiwasi, zawadi za mwaka huu sisi tutaleta. Lakini sasa kama mnavyofahamu, sisi si ndio tushakuwa wadhamini jamani. Tukishakuwa wadhamini tutakaa na mratibu kumweleza utaratibu utakuwaje. Si ndio hivyo jamani? Lakini mimi nikupongeze sana kwa wazo hili zuri. Sisi hatujali kwamba jina kuna watu wamechukua. Sisi tunachofurahi ni kwamba vijana wetu watashiriki kwenye michezo na watapata zawadi zao nzuri. Sawa jamani, eh? Sasa kwa huko mbele tukishakaa naye, kwa sababu tutakusanyika tena namna hii siku ya fainali, pale tutazungumza habari ya udhamini kwa miaka inayokuja. Lakini kwa leo tutangaza udhamini wa michezo ya mwaka huu, tutaleta zawadi bila shaka.
Michuano hiyo mikubwa jijini Mbeya inajumuisha timu 32, imeanikizwa na pongezi za kumbukizi ya kuzaliwa kwake Mhandisi Maryprisca Mahundi. Kutoka hapa uwanja wa shule ya msingi Mwenge jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwina mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.